Mimi kwa majina naitwa Rashidi Ayubu Mshana, ni mwenyekiti wa umoja wa madereva daladala manispaa ya Iringa.
Huu mgomo umekuwa siku ngapi?
Au mgomo kwa siku hatujajua. Kwa sababu maana ya vijana kugoma au madereva kugoma kwa ujumla ni kwamba kuna mambo yao ambayo hawatimiziwi na viongozi.
Kilichosababisha mpaka mgomo huu kuwepo ni kipi na matarajio yenu ni yapi? Ni nini ambacho mnataka kukipata kupitia mgomo huu?
Ndugu mwandishi wa habari, mgomo huu umetokana na kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba ni uvunjwaji wa sheria katika manispaa hii kwenye sekta ya transportation, sekta ya usafirishaji kwa lugha nyingine. Sisi madereva tunaowaongoza wamepata kadhia nyingi sana na ni za muda mrefu. Tangu mwaka 2020 tunafuatilia, tunakaa vikao na viongozi lakini hamna kinachofanyika. Tunaweka amendment kibao lakini hazisimamiwi. Kwa hiyo imefikia stage, na sio mgomo wa kwanza huu. 2020, 21, 22 kushatokea migomo mingi sana. Lakini tukikaa chini tunafanya amendment lakini hazifanyiwi katika utekelezaji, hakuna kinachofanyika. Ndio kilichochosha madereva mpaka leo hii kutengeneza mgomo huu wa leo.
Pengine sasa mtu ambaye afahamu, kwa sababu hapa kuna amendment, kuna sijui nini, mtu anatamani kufahamu, au kiongozi ambaye pengine ni mgeni ndani ya Iringa, amefika ameikuta hii ni changamoto, anatamani kufahamu nini ambacho nyinyi mnakihitaji ili kiweze kufanyika, ili hata yeye anapokaa au kuanza kutafuta suluhisho aweze kujua anaanzia wapi.
Yani si madereva wa daladala tuwahanga katika matatizo yetu kutotatuliwa na viongozi wa Iringa. Kwa mfano tuna tatizo la bajaji. Ni la muda mrefu sana. Bajaji wanavunja sheria, wanafanya biashara kama wanavyotaka wao. Yani it means ni nzige wamerushwa mahala wazurure tu. Wakati kuna sheria zinazotuongoza. Bunge limetunga sheria, manispaa ina sheria za bylaw, lakini wanashindwa kuwasimamia. LATRA wapo, jeshi la polisi lipo, lakini hawasimamii. Kwa hiyo tupo kama watu vile, sisi tunamenejiwa na LATRA kuanzia kwenye nauli, njia, lakini hao wameachiwa tu, wanaenda popote. Kwa wanatubana sisi katika biashara zetu. Hata ukiangalia sheria ya bungeni ya sehemu ya 5 ya transportation law imemwelekeza local government kumeneji bajaji isingiane na daladala, lakini leo hii ukiangalia kila njia ya daladala ina bajaji. Basi kutokana na hili daladala wanashindwa kuoperate. Ndio kadhi ya kubwa ambayo madereva leo hii wamegoma. Kingine ambacho kimeibuka, kuna gari zinatoka Ilula kwenda Rwambuyuni zilipandishwa juu pale juu kuna soko jipya la machinga. Wao wanasema wameliboresha. Ndio machinga wanasema kwamba zile gari za Rwambuyuni Ilula zikija zinaboresha. Si hatukatai. Machinga walitakiwa wadai gari lakini wasi indicate gari fulani. Zile gari si zinaua baadhi ya njia zetu. Kuna gari zinaenda nani njia ya Ilula hii zinaenda pale Lugalo. Kwa tukawaona viongozi kwamba hizi gari zinaua gari zetu. Viongozi wakatuahidi tu watafuatilia. Mara ya kwanza wakafuatilia wakazirudisha. Kwa hiyo ya juzi, kwa mujibu wa maelezo ni kwamba mkuu wa wilaya ndiye aliyezipandisha. Kwa hiyo tulikuwa na kikao na meya tangu jana, leo meya akatuahidi anaandika barua kwenda kwa mkuu wa wilaya. Tusubiri majibu ya kwamba zile gari zirudi chini ili kiwezekana tuingie barabarani. Kingine ni bajaji kutembea masafa marefu. Bajaji ukiangalia hii sheria namba 5, kama sikosei kifungu namba hii sehemu namba 5 ya sheria za transportation. Kama sikosei kifungu C. Kifungu 16(1)C kama sikosei. Bunge limemwagiza, nitumie Kiswahili rahisi. Limemwagiza mkurugenzi ambaye ni local government authority wazibondari zile bajaji zisiende mbali. Lakini leo hii Iringa hii bajaji utaikuta iko Pawaga mzee. Bajaji utaikuta iko Isimani. Isimani kilomita 40, 45 Nyang'olo kule. Sasa hatuoni kwamba sisi tunatendewa haki kama madereva kwa sababu tunaongozwa kwa mujibu wa sheria. Hakuna mtu anayenunua gari afu aje aliingize barabarani bila kufuata hizi taasisi tatu. Utaenda polisi, utaenda LATRA, kama ni taxi utaenda manispaa, kwa sababu taxi na bajaji wao wanashughulika na local government. Kumbuka sheria ya mwaka 2010 ikafanywa marekebisho mwaka 2015 ya bungeni. Bajaji, taxi na bodaboda walipewa wako kwenye sheria moja, wanaitwa vyombo vya kukodiwa. Kwa hiyo tunashangaa leo hii vyombo vya kukodiwa vimekuwa daladala. Na hata ukiangalia ndugu mwandishi, kwa kunukuu tu, kuna hii sheria namba 28 kifungu namba 1 Sehemu ya 8 hii ni part ya offense and penalties, yani makosa yanayotakiwa mtu apigwe fine. Hii kifungu namba 28(1) C, any person who operates motorcycle or tricycle with a passenger on board on area not specified in a road service license. Ukiangalia kifungu hiki kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili ni kwamba on board on, ikishazungumza on board on, bajaji haruhusiwi panda shusha. Lakini leo hii Iringa ndio kinachofanyika. Kwa hiyo tunaomba, sisi tunachokiomba kwa viongozi, kwanza mimi kama mwenyekiti, waje wawasikilize vijana. Kwa sababu vijana, jambo la kwanza vijana ni kwamba mimi kweli kwa mfano leo meya akatuagiza kwamba tuwaambie vijana waendelee na kazi, atatuitia mkuu wa wilaya. Sisi kama viongozi hatujakataa, tumetikia wito wa viongozi kwa sababu sisi ni daraja kati ya viongozi na hawa tunaowaongoza. Tumefikisha ujumbe kwa vijana, madereva wamesema sisi muda tuliogoma tangu juzi, mkuu wa wilaya hata kama hayupo tunamsubiri tu aje. Kwa hiyo wametugomea hata sisi kwamba wao wanamsubiri mkuu wa wilaya. Sasa tuwaombe viongozi watusikie tu kwamba na sisi kama madereva tuna haja ya kuonana nao, tuwaambie matatizo yetu ya miaka 4 kwamba hayajawahi kutekelezwa. Na ukizingatia mkuu wa mkoa ni mgeni, mkuu wa wilaya ni mgeni, lakini vile vile mkuu wa mkoa alishaitisha kikao. Alitisha kikao pale mkoani cha makundi mbalimbali na sisi tulishiriki, tukamweleza makadhia zetu na tukamwachia zile amendment tulizofanya na mkuu wa wilaya aliyeondoka, na wapi bajaji ipite, yale zile amendment tulimwachia. Pale pale akatuambia kwamba anatupeleka kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tumemtafuta mkuu wa wilaya kabla ya huu mgomo. Kwa kweli alikuwa busy kwa sababu nadhani tulikuwa tunafika pale anatuambia tunaambiwa yuko kwenye kufuatilia barabara za kupita Mwenge, hatumlaumu.
Nyinyi kama viongozi, maana kuna uongozi wa bajaji pia, kati yenu nyinyi ni daradara na bajaji, viongozi mliwahi kukaa pamoja kujaribu kuzungumza kuhusu namna kuweka sawa mambo haya?
Kati ya mimi na
Yaani kati ya nyinyi viongozi wa daradara na uongozi wa bajaji, na uongozi si upo, mliwahi kukaa pamoja?
sikiliza, unajua daladala na bajaji ni tasnia mbili tofauti. Hata sheria bungeni ilivyotungwa imetutenganisha. Bajaji imeitwa vyombo vya kukodiwa, sisi tumeitwa public service. Kwa maana hiyo sisi hata tukikaa nao sheria haziingiliani, ila wasimamiaji ndio wanatakiwa watusimamie vizuri ili kila mmoja apate mkate wake katika kufuata misingi ya kisheria. Ndio sisi tulipo hapo.
Yaani manake mimi nilichokuwa najaribu kuleta hapa kama hoja, si ndio? Kwamba nyinyi mliwahi, kwa mfano tunaona tunaenda kwa habari nyingi nyingi za kati ya wakulima na wafugaji, si ndio? Na hawa watu pengine kutokana na kwamba washakuwa na tofauti, manake hawezi kukaa pamoja kuteta ili waweze kukubaliana kwamba nifanye hichi nifanye hichi. Ndio maana mimi nikauliza kwamba nyinyi viongozi wa daradara mliwahi kukaa na viongozi wa bajaji mkazungumza ili basi muweze kufika kwenye level of understanding, alafu baadaye ndo wanapokuja viongozi wengine waje kushibishia, ikiwezekana wawaite nyote mfike pale wawasikilize hoja zenu, alafu baadaye waje kuzitekeleza. Ndio hicho nilichotaka kufahamu. Pengine hata kiongozi mwingine anaweza akatamani kufahamu hilo.
Nimeelewa swali lako. Ya sisi kama sisi wawili hatujai kukaa, ila viongozi wanatushirikisha. Mfano, kuna kitu kilitengenezwa, kuna hati ilitengenezwa maridhiano ikisimamiwa na mkuu wa mkoa aliyeondoka. Alishiriki mwenyekiti wa bajaji na akasaini kama kwa upande wa utekelezaji kwamba atawaambia vijana wake wafuate utaratibu huu na huu na huu kama baraza la madiwani lilivyopanga. Lakini matokeo yake yani mkizungumza leo kesho kama vile hamkuzungumza. Ndio kadhia zetu zinavyoenda hivyo, ndugu mtangazaji. Yani ukizungumza leo mkitoka pale kwenye kikao unaweza ukashangaa askari wanaingia barabarani wanakamata leo, kesho, kesho kutwa mgambo, ikaishia hapo. Baada ya siku tatu hamna kinachoendelea. Ndio tunakokuja kuona kwamba kumbe yani leo hii hivi yani madereva wanatuambia tulivyowapelekea ile message kutoka kwa meya aliyotuomba kwa tuambie warudi. Madereva wanatuambia sasa mbona ni yale yale, tumechoka kulishwa pipi ambazo hazina mwisho.
Wewe ni kiongozi ambaye unasimamia kundi kubwa la vijana ambao nao wamejiwekeza katika hii sekta ili waweze kuhakikisha maisha yao yanaenda vizuri. Unahisi jambo hili ambapo linakuwa kwamba kunakuwa na mkanganyiko linakwamisha vipi maendeleo yenu?
Okay, kwamba kwanza kiongozi, kutokana na kwamba nimezungumza hapo mwanzo kwamba sheria zimetenganishwa. Maana ya bunge kutengeneza sheria za transportation ni kwamba bajaji ikodiwe, daladala ifanye kazi ya on board on kama nilivyosema pale mwanzo wa kuokota abiria, ni kwamba kwanza haitakiwi ziingiliane kwenye njia moja.
Zikiingiliana lazima kuna mmoja ataathirika. Mbili, kwenye hii sheria ukisoma vizuri, bajaji haitakiwi itembee ibuguzi usafiri wa mjini. Tena kanuni namba 12 ya LATRA, nikwambie mwandishi wa habari, imezungumza kabisa kwamba daladala, bajaji ifanye kazi na bajaji na bodaboda isifanye kazi ikabuguzi magari yanayofanya kazi mjini, wakaweka in bracket daladala. Ina maana zimetajwa pale kwamba bajaji ifanye kazi kwa utaratibu ambao umewekwa kisheria. Lakini cha ajabu hapa hakuna. Kwa hiyo athari kubwa inayopata madereva daladala sisi ni kwamba tunaathirika katika mazingira kwamba kipato hatupati vipato. Inafikia sasa mpaka costa zinakata mafuta njiani, kwa sababu mtu unaweka mafuta full tank, unabeba, unatoka hapa mpaka Tumaini kilomita 8 mpaka 10 Kigonzile kule, unafika umebeba abiria 6. Just imagine lita moja shilingi 3000 na kitu, wewe unakuwa umezalisha nini? Kwa hiyo hili swala tunaomba viongozi walichukulie serious, kwa sababu hata sisi ni watu wao tu kwenye manispaa, tu wananchi wao. Tunachokililia si kana kwamba tunalilia kitu ambacho kinaenda kutoka nje ya manispaa, ni kwa ajili ya maendeleo na uchumi wa manispaa yetu.
Na nikikumbuka vizuri kwa kitu ambacho umetaja, umesema mnaomba kusikilizwa. Sasa nje na kusikilizwa, wewe umekaa vikao vingi, mmefanya makubaliano mengi. Kitu gani hasa ambacho wewe ungetamani, pengine wewe ungekuwa kiongozi, ungeanza na lipi ili kuhakikisha hili jambo linakaa vizuri kabisa? Kiachana na kusikilizwa, lipi hasa ambalo lingekaa sawa ukasema kwamba wakiweka sawa hapa, wakaweka sawa hapa, wakaweka sawa na hapa, mambo yote yatakuwa vizuri?
Nadhani kuna mambo mawili kama sio matatu. La kwanza, zile gari pale tulikuwa tumewaomba hata pale kwamba ikiwezekana zishuke tu kule chini, kwa sababu zinaua gari za Lugalo. Nakumbuka hapa mjini sasa hivi hatuna ruti ya daladala. Ruti ya daladala zimebaki mbili, tuko hapa juu manispaa. Ruti ya Mkimbizi imekufa, tumeachia bajaji. Ya Mtwivila imekufa, tumeachia bajaji. Ya Itamba imekufa, tumeachia bajaji. Sasa huko tunakowaachia, wao tulikuwa tunaomba wao wafanye kazi huko. Frelimo imekufa. Kwa hiyo sisi tulicho tunakiomba ni kwamba endapo bajaji zikasimamiwa vizuri, zikaenda huko maeneo ambayo tumewaachia, na zile gari pale zikashuka chini. Na nikizungumzia swala la bajaji kusimamiwa vizuri, ina maana bajaji haitaenda kilomita hizo ambazo tunazozitaja, kwa sababu tayari sheria inawabana kwamba kwa kuwa amesajiliwa ndani ya manispaa hatakiwi kufanya kazi nje ya manispaa. Hiyo ni sheria mama imezungumza kwamba wabondariwe, kwamba wasitoke nje ya manispaa. Kwa hiyo hayo mambo yakifuatiliwa mawili hayo,
Maana umetaja magari yale kushuka chini, alafu ya pili bajaji kusimamiwa vizuri.
shuke chini, kusimamiwa vizuri.
Lingine hilo la tatu.
Hilo ni bajaji kutotembea masafa marefu.
Mfano
Mfano kutoka hapa mpaka Isimani, Nyang'olo kule ni kilomita 40. Manispaa yetu ukiangalia kutoka hapa mpaka pale Mgongo kuna kilomita 10 ambazo ndio hizo kanuni za LATRA zinazungumzia kwamba bajaji kutoka senta ya mji isizidi kilomita 10. Kwa hiyo wao waishie kwenye kilomita 10, huku upande zote waishie kwenye kilomita 10. Sisi tutakuwa tunafanya kazi nje ya hapa katikati ya mji, tutakuwa tumewaachia.
na katika kusikilizwa, labda ni viongozi gani ambao nyinyi mngewatamani waweze kufika kuwasikiliza?
Kwa upande wa viongozi sisi tulikuwa tunatamani mkuu wa wilaya. Yeah. Na ndiye ambaye tuliyemfuatilia kabla watu hawajagoma, tukampigia simu, lakini kwa bahati mbaya alikuwa hapokei, tukamtumia message. Huenda ikawa alikuwa busy, lakini bado tunamtaka, ni kiongozi wetu, tunamuomba aje atusikilize. Hata vijana asubuhi wametuagiza kwa meya kwamba sisi tunamtaka mkuu wa wilaya. Meya akatuambia mkuu wa wilaya hayupo. Tukaenda tukamwambia madereva kwamba mkuu wa wilaya hayupo, akasema basi tunamsubiri mpaka aje. Tukamwambia jamani, inaonekana siku mbili tatu, akasema sisi tunamsubiri mpaka aje.